Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu rada tatu za mifumo ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-300 katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Anasema katika maeneo ya makazi ya Ukrainsk, Novodmitrovka na Krasnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, nafasi zilifichuliwa na vituo vitatu vya rada vya mifumo ya kombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-300 ya Ukraine ilifutwa, msemaji huyu alisema. Vilevile ndege za anga za kiutendaji na kimbinu za wanajeshi na makombora ya kundi la vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo 101 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha na wafanyakazi na vifaa katika maeneo 197 katika siku iliyopita. Vita katika mwelekeo wa Kupiansk, vikosi vya Urusi vilivyoungwa mkono na ndege za kivita vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuwaondoa takriban wanajeshi 70 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Grainikovka, Stepovaya, Novosyolovka na Timkovka katika mkoa wa Kharkov, msemaji huyo alisema. Mashambulizi hayo yaliondoa nguvu kazi ya adui na vifaa vya kijeshi, jenerali huyo aliongeza. Katika mwelekeo wa Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaangamiza zaidi ya wanajeshi 235 wa maadui katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Tenyi, Torskoe na Gigorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na pia Chevonaya, Dibrova na Nevskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk, msemaji huyo alisema. Mashambulizi hayo pia yaliondoa nguvu kazi na vifaa vya adui, jenerali huyo aliongeza. Katika mwelekeo wa Donetsk, vikosi vya Urusi viliwaondoa takriban wanajeshi 160 wa Ukraine mapema kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi viliharibu bunduki ya kujiendesha ya Acacia ya Ukraine, Howitzer D-20 na mfumo wa kurusha roketi mbili za Grad na Uragan na pia mfumo wa usanifu wa M777 na howitzer ya kujiendesha ya M109 Paladin ya utengenezaji ya kutoka Marekani, jenerali huyo alibaini. Na hiyo ilikuwa karibu na makazi ya Dachnoye, Galitsnovka na Novosyolka Pervaya katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 75 wa Ukraine na kundi la waasi katika maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita. Na katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za jeshi la Urusi, silaha za kikundi cha vita mashariki zilisababisha pia uharibifu kwa adui kwenye maeneo karibu na makazi ya Ugledar na Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Shicherbak katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile vikosi vya anga vya Urusi viliishusha helikopta ya Mi-8 ya jeshi la wanahewa la Ukraine. Konashenkov anasema ndege za kivita za kikosi cha wanaanga za Urusi zimeidungua helikopta ya kikosi cha wanahewa cha Ukraine ya Mi-8 karibu na jamii ya Uspenovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilinasa roketi 15 za HIMARS, Uragan na Okla na kuharibu ndege 7 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika siku moja iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Okop na Dvorechnoye katika mkoa wa Kharkov, Pervomaisk na Pokrovskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Yegorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Balochki katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa kijiji cha Zaliznyanskoe na vinapanua mazingira ya Artemovsk. Mwanzilishi wa PMC Wagner Yevgeny Prigozhin amesema. Anasema vitengo vya mashambulizi vinapanua kuzunguka kwa Bakhmut, jina la Kiukraine la Artemovsk. Asubuhi ya leo kijiji cha Zaliznyanskoe kilichukuliwa na vitengo vya mashambulizi ya PMC Wagner. Prigozhin alinukuliwa akisema Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR ni kitovu muhimu cha usafiri cha kusambaza kundi la wanajeshi wa Kiukraine katika Donbas. Vita vikali vinaendelea kwa jiji. Kwa mujibu wa taarifa za hivi punde, vikosi vya Urusi vimekata au kudhibiti barabara zote za lami kuelekea mji huo na kuziweka chini ya moto. Mnamo Machi 11, Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa PMC Wagner, alisema kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa kilomita 1.2 kutoka katikati mwa Artemovsk. Ni kwambie hivi, Hatujamaliza. Msimamo wa Kremlin kuhusu uwezekano wa wimbi jipya la mwito wa jeshi la nchi nzima bado haujabadilika, kwani kwa sasa hakuna majadiliano yoyote kuhusu suala hili, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema Jumatano. Anasema, tumejibu mara kwa mara swali kuhusu uhamasishaji, hatuna majadiliano juu ya suala hili hata kidogo, alisema akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari. Mnamo Oktoba 28, 2022, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin kwamba kampeni ya uhamasishaji ya sehemu ambayo ilikuwa imeanza mnamo Septemba 21, 2022 ilikuwa imekamilika. Kulingana na Shoigu, watu 300,000 waliitwa na hakukuwa na mipango ya kazi za ziada kulingana na uhamasishaji wa sehemu. Mwishoni mwa mwaka jana, rais wa Urusi binafsi alikanusha uvumi kuhusu wimbi jipya la uhamasishaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, raia wa Ukraine Pavel Zaporizhets alishtakiwa kwa kujaribu kutekeleza shambulizi la kigaidi huko Kherson mnamo Mei 9, amekiri hatia. Waandishi wa habari wameripoti kutoka mahakama ya kijeshi ya wilaya ya kusini ya Urusi. Anasema mshtakiwa alisema, ndiyo, ninakubali hatia yangu, lakini sikubali ukweli kwamba ninashtakiwa chini ya sheria ya jinai. Kwa kuwa mimi ni mwanachama wa huduma, ninafaa kuhukumiwa chini ya mkataba wa Geneva. Hii ni kesi ya kwanza kimataifa ya Urusi ya ugaidi kufikia hatua ambayo ilizingatiwa kwa uhalali wake. Upande wa utetezi unasisitiza kuwa Zaporizhets anapaswa kutambuliwa kama mfungwa wa vita na kesi yake inapaswa kuzingatia chini ya mkataba wa tatu wa Geneva. Kulingana na uchunguzi wa awali, Zaporizhets walifanya maandalizi ya shambulio la kigaidi dhidi ya raia na wanajeshi wa Urusi wakati wa sherehe za siku ya ushindi. Chanzo kimoja kilisema kwamba hii ilifanyika katika jiji la Kherson. Kwingineko, ndege za kivita za kikosi cha wanaanga wa Urusi zilihitajika kutambua ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani juu ya Bahari Nyeusi kwa sababu ilikiuka mipaka ya eneo la kipekee la kiuchumi la Urusi. Rubani wa jeshi la wanahewa la Urusi alistahili, Meja Jenerali Vladimir Popov amesema. Ndege isiyo na rubani inaporuka katika eneo kama hilo, eneo la kipekee la kiuchumi la Urusi, haswa bila alama za utambulisho, tunatakiwa kuitambua kama shabaha ya angani, alisema. Ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ina urefu takriban mita 11 na inalinganishwa na ndege kwa urefu wake, na ni vigumu sana kutambua aina ya kitu cha angani mara moja, mtaalamu huyo alieleza. Kuna sheria ambayo haijaandikwa kwamba ndege lazima zijulishe nia yake mapema zinapoingia katika eneo la kipekee la kiuchumi, mtaalamu huyo alisema. Hii itakuwa sawa, lakini kwa bahati mbaya nchi za Magharibi na Marekani zimeachana na sheria hizi katika kipindi cha miaka 8 hadi 10. Nikumbuke kwamba ndege zetu zisizo na rubani haziruki juu ya maji ya Atlantic au bahari ya Pacific karibu na Marekani pekee, eneo la kiuchumi, mtaalamu alisema. Upande wa Marekani utakanusha hatia yake katika tukio la Bahari Nyeusi, alisema. Anasema, ningependa kuona jinsi wa Marekani wangeitikia kama ndege zetu za kimkakati zingeingia katika eneo la kipekee la kiuchumi la Alaska au pwani ya Pacific ya Marekani, wangewarusha kwa kombora kama ilivyokuwa hapo awali kwa puto la Uchina, Popov alisema. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema iliripoti uwezo wa kikosi cha wanaanga wa kudhibiti angani uliona ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani karibu na peninsula ya Crimea asubuhi ya Machi 14. Kama wizara ilivyoeleza, ndege hiyo isiyo na rubani ya Marekani iliruka na transponder zake kuzimwa, ikikiuka mipaka ya eneo lililofunikwa na serikali ya muda kwa matumizi ya anga iliyoanzishwa kwa madhumuni ya operesheni maalum ya kijeshi na kuletwa kwa taarifa za watumiaji wote wa anga ya kimataifa na kuchapishwa kwa mujibu wa kanuni za kimataifa. Kama wizara ya ulinzi ya Urusi ilivyotaja, ndege hiyo isiyo na rubani iliruka bila kudhibitiwa kwa sababu ya ujanja wa ghafla, ikapoteza mwinuko na kuanguka majini. Ndege za kivita za Kirusi hazikutumia silaha zao za ndani, hazikuwasiliana na droni na zilirudi salama kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kama kamandi ya Umoja wa Ulaya ilidai, moja ya ndege mbili za kivita za Urusi aina Su-27 iligonga propela ya drone ya Marekani na kusababisha kuanguka kwenye maji ya Bahari Nyeusi. Iliripotiwa kuwa rais wa Marekani Joe Biden alifahamishwa kuhusu tukio hilo na balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov aliitwa katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya jeshi la Ukraine vitaimarisha ulinzi wao wa Artemovsk, mji ulio katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk inayojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Jumatano.
Anasema, nilifanya mkutano mkuu wa wafanyakazi kusikia ripoti za kamanda mkuu kijasusi na makamanda wa uwanja, Zelensky alisema katika anwani ya video iliyochapishwa na ofisi yake. Anasema lengo lilikuwa kwa vikundi vya vikosi vya kimkakati vya Khortytsia na Bakhmut. Wafanyakazi wote wana msimamo wazi kwamba muhimili huu unahitaji kuimarishwa. Kando na hilo, wakuu wa nchi walijadili jadi kuhusu usambazaji wa silaha na risasi, rais aliongeza. Artemovsk iko kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk na ni kitovu kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin alisema mnamo Machi 11 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa umbali wa kilomita 1.2 kutoka kituo cha utawala cha Artemovsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Kiev wanaweza kugeuza kiwanda cha kuchakata chuma cha Artemovsk Azom katika jiji la Artemovsk kuwa eneo lenye ngome ambalo litahitaji operesheni ya uondoaji sawa na ile iliyofanywa mwaka jana kwenye kiwanda cha Azovstal huko Mariupol. Yan Gagin, mtaalamu wa kijeshi na kisiasa na mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kiwanda cha Azom ni moja kiwanda chenye biashara kubwa yenye miundombinu mikubwa ya chini ya ardhi ambayo itahitaji operesheni ya uondoaji kwa suala la utata wa operesheni ya uvamizi. Itakuwa sawa na Azovstal na operesheni ya uondoaji itakuwa sawa na moja iliyofanyika huko. Kwa maneno yake, kiwanda hicho kina mtandao unaoenea wa vifungu na vifaa vya chini ya ardhi, vingine vinaenda kwa kina cha mita 100 chache. Mtaalamu huyo alisema kuwa uzoefu wa mapigano uliopatikana huko Mariupol na Soledar ulionyesha kuwa shambulio la mbele sio lazima katika kesi hii. Azom ilijengwa mnamo mwaka 1954 kwenye eneo kubwa katikati mwa jiji la Artemovsk, na Artemovsk iko kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwingineko, wanajeshi wa Kiukraini waliohamasishwa bila hiari wameripotiwa kufika karibu na Kupiansk katika mkoa wa Kharkov. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu kwa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, anasema Jumatano. Anasema wanajeshi wa Kiukraini walioitwa ambao wamehamasishwa kwa nguvu wanaletwa karibu na Kupiansk, Marochko alisema, akimaanisha data ya uchunguzi wa Urusi. Kulingana na Marochko, wanaume wa umri wa uhamasishaji wanasafirishwa hadi kituo kilichofungwa, mara nyingi kwa pingu. Wengi wao wamevaa nguo zao za nyumbani au hawajavaa kwa msimu. Wanajeshi wapya walioandikishwa wanaondoka kwenye kituo kilichotajwa wakiwa wamevaa sare za Kiukraine, aliongeza. Vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu mkubwa kwa wafanyakazi wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuteketeza takriban wanajeshi 75 wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, aliripoti Jumanne. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Urusi kwa usaidizi wa vikundi sita vya mashambulio vimechukua udhibiti wa sehemu ya eneo la viwanda katika mwelekeo wa Kupiansk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa kwenye kituo chao cha Telegraph siku ya Jumatano. Taarifa hiyo inasema katika mwelekeo wa Kupiansk, vikundi sita vya mashambulio vya jeshi la sita la silaha mchanganyiko kufikia mwisho wa siku alichukua udhibiti wa sehemu ya eneo la viwanda na kukamata maghala matatu. Wizara hiyo pia iliripoti kwamba wakati wa mchana katika eneo la kijiji cha Sininikovka, vitengo vya bunduki vya gari vilifunua na kuharibu kikundi cha hujuma na upelelezi cha Ukraine kilichojumuisha brigade ya 14 tofauti ya mechanized, na pia ilizuia majaribio mawili ya kuhamisha hifadhi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mkurugenzi wa huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi SVR Sergei Naryshkin anaamini kwamba Urusi na rasilimali za kiufundi za kupata na kusoma uchafu wa ndege isiyo na rubani ya Amerika iliyopotea kwenye Bahari Nyeusi. Anasema, ninavyoona kuna uwezekano huo wa kiufundi, alisema katika mahojiano na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye kipindi cha Moscow Kremlin. Dondoo kutoka kwenye programu hiyo ilipakiwa kwenye channel ya Telegraph ya mtangazaji wa runinga mnamo Jumatano. Kulingana na wizara ya Urusi, kikosi cha wanaanga cha Urusi kiliona ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani katika eneo la rasi ya Crimea Jumanne asubuhi. Vipeperushi vya ndege hiyo isiyo na rubani vilizimwa kwa kukiuka mipaka ya eneo ambalo sheria za anga za muda ziliwekwa kwa madhumuni ya kufanya operesheni maalum ya kijeshi na kuletwa kwa tahadhari ya watumiaji wote wa anga ya kimataifa na kuchapishwa kwa mujibu wa viwango vya kimataifa. Wizara ya Ulinzi iliongeza kuwa ndege hiyo isiyo na rubani, kutokana na mwendo mkali, ilitoka nje ya udhibiti, ikapoteza mwenuko na kugonga uso wa maji. Ndege za kivita za Urusi hazikutumia silaha wala hawakuwasiliana na ndege hiyo isiyo na rubani. Ndege zilirudi salama kwenye uwanja wao wa ndege.
Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Marekani kwa kuzingatia tukio na ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani katika Bahari Nyeusi ilimfanya balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov kufahamu msimamo wake kwamba Moscow inapaswa kuchukua hatua kwa tahadhari zaidi. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa ajili ya mawasiliano ya kimkakati John Kirby aliiambia CNN katika mahojiano siku ya Jumatano. Anasema ujumbe ambao tuliwasilisha kwa balozi wa Urusi ni kwamba wanahitaji kuwa waangalifu zaidi katika kuruka katika anga kimataifa karibu na mali ya Amerika ambayo kwa mara nyingine inaruka kwa njia halali kabisa. Kufanya misheni kuunga mkono maslahi yetu ya usalama wa taifa, ndio wanaotakiwa kwa makini zaidi, alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Urusi inasema malengo yetu Ukraine yataweza kufikiwa kwa operesheni za kijeshi tu. Msemaji wa ofisi ya rais wa Urusi amesema malengo ya nchi hiyo nchini Ukraine yanaweza kufikiwa kupitia operesheni za kijeshi tu. Dmitry Peskov, msemaji wa ofisi ya rais wa Russia, alitangaza msimamo huo Jumanne katika mkutano na waandishi wa habari mjini Moscow na kubainisha kwamba nchi hiyo lazima ifikie malengo yake nchini Ukraine ambayo kwa sasa uwezekano wa kuyafanikisha ni kutumia operesheni za kijeshi tu, na kwamba Kiev haina budi kuikubali hali halisi mpya kabla ya kufikia suluhu kwa njia ya amani. Vita nchini Ukraine pamoja na athari zake zote za kisiasa, kijeshi, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni viko katika mwezi wa 13, huku nchi za magharibi zikiwa zingali zinaendelea kutuma silaha kwa Ukraine. Hatua ya nchi za Ulaya na Magharibi, hasa Marekani, ya kuzidisha mashinikizo ya vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia ni kuipatia kila aina ya silaha nyepesi na nzito serikali ya Kiev, sio tu haijasaidia kukomesha vita vya Ukraine, lakini pia imekoleza na kuchochea zaidi moto wa mgogoro katika nchi hiyo. Maafisa wa Russia na baadhi ya wataalamu na vyombo vya habari vya nchi za Magharibi wamevitaja vita vya Ukraine kuwa ni vita vya uwakilishi na niaba kati ya Magharibi na Russia. Serikali ya Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba kupelekwa silaha za nchi za Magharibi huko Ukraine kutarefusha tu mzozo katika nchi hiyo na kuwa na matokeo yasiyoweza kutabirika. Kwingineko, jeshi la Marekani limedai kuwa ndege ya kivita ya Russia ilinasa propela ya ndege moja ya kijasusi isiyo na rubani ya nchi hiyo na kuifanya ianguke kwenye Bahari Nyeusi Jumanne katika makabiliano ya kwanza ya moja kwa moja kati ya madola hayo mawili tangu Urusi ilipoanzisha operesheni za kijeshi nchini Ukraine mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa maelezo tofauti na ya Washington, huku balozi wake mjini Washington akisema nchi yake inalichukulia tukio hilo lililohusisha ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani na ndege ya kivita ya Russia ya Su-27 kuwa ni hatua ya kichochezi ya Washington ya kuanzisha chokochoko. Marekani huwa inaendesha safari za ndege za uchunguzi mara kwa mara katika eneo hilo na hadi sasa imeshaisaidia Ukraine kwa msaada wa kijeshi wa makumi ya mabilioni ya dola, ingawa haijajihusisha moja kwa moja katika vita kati ya nchi hiyo na Russia. Kwa mujibu wa Washington, ndege mbili za kivita za Russia aina ya Su-27 zilitekeleza kile Pentagon ilichodai kuwa ni kitendo cha kuikatiza kizembe ndege ya kijasusi ya Marekani ilipokuwa ikiruka katika anga kimataifa, na kuongeza kwamba ndege za kivita za Russia zilimwagia mafuta drone hiyo ya MQ-9. Taarifa ya Pentagon imeongeza kuwa baada ya takriban dakika 30 hadi 40, moja ndege hizo za kivita za Russia iligongana na ndege isiyo na rubani na kusababisha kuanguka. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Russia imekanusha kuwa ndege yake ya kivita iligongana na ndege isiyo na rubani ya UAV na kubainisha kuwa droni hiyo ya Marekani ilianguka baada ya kufanya kile ilichokiita upindaji wa ghafla. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia imeongeza kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iligunduliwa karibu na peninsula ya Crimea ambayo Moscow iliiunganisha na shirikisho la Russia kutoka Ukraine mwaka 2014. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba bilionea wa Marekani Ken Griffin amesema uchumi wa nchi hiyo sasa hivi umo kwenye hali ya kuporomoka kufuatia kushadidi mbinyo wa kifedha uliosababishwa na sera zake mbovu. Benki Kuu ya Marekani ilitangaza katika taarifa wiki iliyopita kwamba imeuza baadhi ya nyaraka za thamani kwa hasara na inapanga kuuza hisa za dola bilioni 2 na milioni 250 ili kufidia hasara ilizopata. Mbali na wateja wa kawaida, uamuzi huo wa Benki Kuu ya Marekani umewafanya wawekezaji mashuhuri pia kuuza hisa zao katika benki hiyo na kuondoa mitaji yao.
Shirika rasmi la habari la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRNA imetangaza kuwa Ken Griffin, bilionea mkuu wa Marekani, amesema Marekani inapasa kuwa nchi yenye uchumi wa kibepari na leo uchumi huo unaporomoka mbele ya macho yetu. Griffin pia amekosoa uamuzi wa serikali ya Marekani wa kufidia hasara za amana zote za benki ya Silicon Valley SVB na Ilea Signature, ikiwemo amana zisizo na bima ambazo zina salio la dola 250,000. Kwa mujibu wa bilionea huyo wa Marekani, serikali inayofidia upotevu wa amani zote haina nidhamu ya kifedha. Muda mfupi baada ya kufungwa benki ya Marekani ya Silicon Valley, maafisa wa serikali kuu ya Marekani walifunga na kuzuia mali za benki ya Signature inayoshughulika pia na miamala ya sarafu ya crypto, na benki hiyo iliyoko mjini New York ilisajili mali zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 110 na amana za dola bilioni 88 kufikia mwisho wa mwaka 2022. Lakini katika siku za hivi karibuni, kama ilivyokuwa benki ya SVB, imekuwa ikikabiliwa na ongezeko la uondolewaji wa amana za wateja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice.